Mambo vipi? Hali zenu kabisa.
Nilikuwa nimeongelea jana na juzi kuhusu hawa vijana wanaoibaiba kwenye mitandao wa Marekani, Canada. Naona saizi wanakuja wengi sana pale kwenye live, wanakuja na majina tofauti tofauti, wanajibadilisha badilisha majina, na hisi sasa kama elimu inawaingia, kwa sababu mimi nachowaambia na nitasisitiza kwamba njia za kwenda Ulaya ni mbili ambazo zinaweza zikakupeleka wewe ukafika na ukafanya kazi. Hii ya kuambiwa uende moja kwa
moja kazini eti lipia
milioni 6 sitakupeleka moja kwa moja kazini, hii nitaipinga, na mtu atakayekuja aje kwa hoja, kwa sababu nimejaribu kusoma sana sana
sana haya mambo sasa hivi ya kwenda Ulaya, yaani mtu huwezi kuniambia lolote.
Ili utoke hapa Afrika, sorry, mimi kwa sababu sipo Afrika, ili utoke Afrika uje huku Europe moja kwa moja kazini, njia pekee ni linki. Njia pekee ni linki. Chukua linki,
iclick. Ukishai click ile link itakuletea zile category za kazi unayotaka. Utasoma kama wewe ni wa usafi utakuta pale, engineer utakuta pale, utajaza zile wasifu wako, utawatumia kule. Wakikupenda watakujibu tumelizika na wasifu wako, uko wapi, watakwambia basi lini utakuwa free ili tukufanyie interview. Watakwambia wewe utawapangia siku fulani nitakuwa free, watakufanyia interview. Hiyo ni link. Watakuhoji maswali, watakupigia simu kwa njia ya video, aidha Skype, Zoom, wakati mwingine wanaomba mpaka WhatsApp. Umeona? Na hapo ndio WhatsApp inapotumika kwenye link. Ukiona link imekuomba WhatsApp kabla ya hiki kipengele ni mwizi. Umeona? Sasa watakuhoji, watakuambia kazi ni hivi, tutakupatia nyumba, tutakupatia mshahara huu, huu. Yaani kila kitu mtaweka mkataba kabisa. Watakuchukulia na watakufanyia mpango wa visa na ile work permit, maana tunaenda kufikia kazini. Hauna shaka wewe hata ukiingia kule Ulaya, hata usipokuwa mkimbizi, uko sahihi kwa sababu unaingia kikazi. Ni kama vile mwanafunzi unavyoenda kusoma. Hiyo ni moja. Njia ya pili ambayo ndio watu wengi na ambayo ndio 90% ambao wako huku Ulaya ambao ni wageni, awe Muhindi, awe Mwafrika, Latin America, ni njia ya ukimbizi. Njia ya ukimbizi inakufanya wewe uwe salama. Ukifika hapa Europe ukaomba ukimbizi, ukafanya kesi yako, interview ukafanyiwa, ukajieleza, utafika hapa, utakaa, utaenda kwenye majumba ya uhamiaji, utaulizwa wewe nani, utajibu mi fulani, unatoka nchi gani, utasema. Unaweza kutuonyesha kitambulisho chochote ambacho kinaonyesha wewe ni kweli ni Mtanzania, utawaonyesha. Nini kimekukimbiza nyumbani kwenu, utawaambia kilichonikimbiza nyumbani kwetu, sisi unajulikana nyumbani siasa, au huku kuna kesi kama unaweza ukasema gay, lesbian. Watakuhoji maswali kama hayo, watakuuliza umeipendea nini nchi mpaka umekuja kuomba ukimbizi. Utahojiwa vitu kama hivyo. Tumia akili sasa namna ya kujibu hayo, ndio utakutana nayo. Utaulizwa una watoto, utaulizwa jina la babako, utaulizwa jina la mamako. Hiyo ndio unataka kusaini ukimbizi. Utaulizwa mpaka swali lingine, kuna mtu yoyote unamfahamu hapa Ulaya? Utaulizwa vitu kama hivyo. Je, ulishawahi kufika Ulaya before? Utaulizwa vitu kama hivyo. Je, au wezi wanawaandalia vitu kama hivyo? Wanawaambia kama kuna mlolongo, mchakato utapitia hivi? Kwa nini wanawaambieni tu kwamba kuna kazi ya caregiver, kuna kazi ya kuondosha lori, kuna kazi ya kufanya hivi, ili iweje? Na kwa nini ninapoongea mimi hivi wanakuwa wananipiga vita, wanaona kama vile mimi nasema uongo? Msikubali, wanaiba, ni wezi. Haya naowaambia ndivyo Tunavyokumbana nayo huku Ulaya, na ndiyo maisha ya halisi ya Ulaya. Utaclaim kesi yako, utajieleza na hiyo kesi. Hayo maswali niliyokuambia hayo ni kesi ya awali, ni kesi ya awali ya kukufanya wewe ukubaliwe kuwa mkimbizi, ambayo tunasema kesi ya awali, introduction, umenielewa, ya kukufanya wewe ukubaliwe ukimbizi, kwa sababu hata ukimbizi unaweza ukakataliwa, ya kwamba wewe hauna vigezo vya kuwa mkimbizi. Unaweza ukaambiwa hivyo hivyo, hauna vigezo vya kuwa mkimbizi, ni muongo pale pale, red handed wanakuambia. Ndio maana una claim kesi, unaelezea kesi. Kuna swali hilo hilo nililokuambia, nini kimekukimbiza nyumbani kwenu? Sasa lile swali baadaye ukishahojiwa introduction, watakupa nyumba, watakupa nini, kakae. Baada ya mwezi au wiki 3 au miezi 3, wanaweza kukuita tena kukuhoji sasa kwenye lile swali, nini kimekukimbiza nyumbani kwenu, na lile unahitajika uexplain more than 2 hour, masaa 2 au saa 1 na dakika 40 unaelezea. Sasa mnajipanga vipi? Kwenye live yangu nafundisha, nawafundisha watu, kwa sababu ndivyo sheria iliyopa Ulaya. Nawafundisha kwenye live yangu, nawafundisha namna gani utaingia Ulaya, utahojiwa vipi airport, utahojiwa vipi wakati unaenda kutafuta visa. Yaani ninawapa step kwa step for free, wanakuja na washare na washare na washare. Watu wameshaiva, wanajua kila kitu. Kwa hiyo nyewe mnaowadanganya kwamba eti nitafikia Ulaya kwenye kazi, hakuna anayefikia kwenye Ulaya kwenye kazi, na yule anayeomba kazi moja kwa moja kwenye kiwanda kutokea Afrika kwa njia ya link hii. Kila siku nitaipiga